Kwa ajili ya kutupatia elimu kwa asubuhi ya leo.
Yeah.
Afande, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Mimi kwa majina naitwa Inspekta Yamara.
Mhm.
Natokea wilaya ya Arumeru, lakini pia ni polisi kata ya Msa na ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto kwa kata hiyo ya Msa.
Mhm. Sawa.
Kama ilivyo kawaida siku ya Jumanne, jeshi la polisi kwa wilaya ya Arumeru huwa tunatoa elimu kwa jamii, elimu mbalimbali kuhusiana na ukatili, sheria, malezi na makuzi. Lakini kwa siku ya leo tunaendelea na mada yetu ya malezi na makuzi. Na kama nilivyozungumza kipindi kilichopita, swala la malezi na makuzi ni swala ambalo ni mtambuka, ni swala kubwa, lina vitu vingi sana ndani yake.
Ndio.
Na tukizingatia swala zima la malezi na makuzi, tutakuwa na jamii ambayo itakuwa ni bora, utakuwa na familia bora, utakuwa na taifa bora. Maana uhalifu huwa unazaliwa kwenye malezi pamoja na makuzi.
Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo tunapokuwa na malezi bora, tunakuwa na jamii ambayo iliyostaarabika.
Eh.
Tunakuwa na jamii ambayo haina wahalifu. Na ndio maana tunaweka nguvu kubwa kutoa elimu kwenye swala zima la malezi na makuzi. Kwa siku ya leo tutazungumzia, kuna mwananchi mwingine anaweza akajiuliza malezi ni nini? Tutawakumbusha na makuzi ni kitu gani. Tunapozungumzia malezi tunamaanisha ni ule mchakato, Waingereza wanasema is a process. Ni mchakato wa kumlea mtoto kimaadili, kijamii na kihisia.
Okay.
Tunapozungumzia malezi haya, malezi yanaanzia pale mimba inapotungwa kwa siku ya kwanza. Malezi yanaanzia pale. Sasa unakuta mama ni mjamzito, lakini unashangaa anavuta sigara, anakunywa pombe. Yaani tayari unaanza kuaffect malezi ya mtoto akiwa wapi?
Kiwa tu.
Akiwa tumboni kabla hajazaliwa. Au baba we kila siku kumfokea mama. Unajua watu wanasayansi wanasema unachokizungumza mtoto huwa anasikia akiwa tumboni.
Kweli.
Kwa hiyo ukatili mtoto anaanza kumfanyia akiwa wapi? Akiwa tumboni.
Kiwa tu.
Kwa hiyo malezi mtoto anaanza kuyapata akiwa tumboni. Kwa hiyo tunapozungumza swala la malezi, swala la malezi inaanza siku ya kwanza mimba inapotungwa. Lakini tunapozungumza masuala zima ya makuzi, makuzi ni ule ukuaji wa mtoto kiakili, kimwili na kisaikolojia.
Sawa.
Okay.
Kwa hiyo kwa msikilizaji anayetusikiliza anaweza akaelewa sasa maana ya malezi na makuzi ni nini. Kwa leo tutajikita katika nyanja kuu mbili. Moja, tutaangazia nguzo kuu nne za malezi na makuzi bora.
Okay. Yeah.
Nguzo nne.
Nguzo kuu nne za malezi na makuzi bora kwa watoto.
Okay. Okay.
Lakini tukuja tuangalie pia umuhimu sasa wa malezi bora na makuzi katika jamii.
Okay.
Mtoto huyo anapolelewa vizuri, umuhimu wake ni nini kwa jamii au kwa taifa? Tutakuja tuangalie. Tuanze na hizo nguzo. Nguzo zipo nne. Sijui kama ulikuwa unazijua Bwana Deo.
Hapana, nilikuwa sizifahamu.
Ulikuwa sijui.
Tunataka tufahamu kwa sababu tunaelekea huko.
Yes, na hizi nguzo hizi, natamani sana wanaotusikiliza watusikilize kwa makini, maana hizi ndio msingi mzima wa malezi pamoja na makuzi.
Mm. Okay. Okay. Mm.
Moja ni familia.
Okay.
Hiyo ni nguzo ya kwanza kwenye malezi na makuzi.
Mm. Okay.
Sawa.
Ya pili ni dini.
Sawa.
Ya tatu ni shule.
Sawa.
Ya nne ambayo ni ya mwisho ni jamii. Sasa nitaanza kuelezea moja baada ya nyingine ili wale watazamaji pamoja na wasikilizaji wanaotufuatilia kupitia NYU Radio waweze kuelewa tunapozungumzia nguzo kuu nne za malezi na makuzi tunamaanisha nini. Moja, familia.
Sawa.
Familia hii ndo chimbuko kubwa la malezi pamoja na makuzi.
Tunapomesa hapo kwenye familia katika swala zima la malezi, jamii tunaipelekea mzigo. Kwenye familia tunajua kuna watu wawili, kuna baba na mama. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa tunategemea baba na mama washirikiane kumlea huyu mtoto kwenye malezi bora, ili awe na maadili, awe na tabia njema,
Ndio.
Sawa.
awe na siha njema pia. Tunapokosea mtoto huyu kumlea ndani ya familia, tunatengeneza bomu kubwa kwenye jamii. Kama mtoto ameanza tabia ya udokozi, mzazi unashindwa kumkemea, ina maana huyu hiyo tabia ataendelea nayo, na mwisho wa siku akija kuwa mkubwa atakuja tusumbue. Ndo hawa wezi ambao tunapigana nao kila siku. Msingi wa malezi unaanzia ngazi ya nini?
Ya familia.
Ngazi ya familia.
Familia.
Na ndio maana ukijaribu kwa wale ambao tunasoma vitabu vya dini, ukijaribu kusoma kile kitabu cha Mithali kimezungumzia sana swala zima la malezi. Mfano, ukisoma Mithali 22 mstari wa 6 unaeleza mtoto, unasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Yeah.
Kwa hadi mpaka vitabu vitakatifu vinatuambia hapa, mlee mtoto, anayeambiwa ni nani?
Ndio.
Ni wazazi.
Yeah.
Umlee katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa nini hili fungu nimelileta? Nimeleta kwa maana gani? Mtoto unapomlea kwenye njia ambayo ni njema, mwenye tabia nzuri, huyu mtoto hauwezi kuacha tabia ambayo umemlea mpaka atakapokuwa mzee, mpaka atakapokuwa na familia yake.
Ndio.
Na yeye watoto wake atakao wazaa atawalea kama wewe ulivyomlea. Na ndio maana naambiwa mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa nani? Mzee. Lakini kwenye kitabu cha Mithali hicho hicho
Ndio.
ukisoma Mithali 20 na ukisoma Mithali 10 mstari wa kwanza inasema mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Nimeleta hili fungu maana kuna kisa kimoja kiliwahi kutokea.
Ndio.
Kuna kijana mmoja alikuwa almost miaka 17. Huyu alikuwa mwizi. Baada ya kukamatwa, mkamata ule kijana, kaanza mahojiano naye, akaomba sana msamaha, akasema afande, najuta na mlaumu sana mama yangu.
Mm.
Nikamwambia kwa nini? Akasema pale nyumbani nilikuwa nikichukua fedha, lakini hakuwahi hata kuniadhibu. Kwa hiyo ile tabia mtoto ameenda
Okay.
nayo, akaona kumbe nikichukua kitu ni swala la kawaida.
Ni kawaida.
Mpaka ikafikia hatua sasa akatoka ngazi ya kuchukua vitu ndani ya familia, ina maana akapanda cheo sasa,
Mm.
akaanza kwenye ngazi ya jamii kuibia watu wengine.
Okay.
Na sasa nakwambia siku za mwizi ni 40, wakati mwingine zisitimie kabisa.
Kweli.
40 zake zikawa zimefika.
Kweli.
Yeah.
Lakini alichokisema, najuta na mlaumu mama yangu.
Mm.
Kwa hiyo na ndio maana hili fungu linakwambia mwana mwenye hekima humfurahisha nani?
Baba
Babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye.
kwa mama yake.
Yeah.
Hapa Kuna kitu ambacho kinatufunza au kuna meseji ambayo inaenda kwa kina mama katika swala zima la malezi na makuzi.
Ndiyo. Mm.
Tumekuwa watu wa kuwaonea muhali watoto wetu pale wanapofanya makosa.
Mhm.
Mtoto anafanya kosa, mzazi humwadhibu. Wewe unaona ni jambo la kawaida, wakati mwingine unamchekea.
La kawaida. Eh,
Lakini kwenye kitabu cha Methali hicho hicho, ukisoma Methali 23 mstari wa 13, inakwambia we mzazi, inakwambia usimnyime mtoto mapigo,
ndiyo. Mhm.
Yeah.
maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa.
Kweli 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 kweli.
Mm.
Kwa wazazi tunakumbushwa kupitia kitabu cha Methali hiki. Methali 23:13 inakwambia usimnyime mtoto mapigo, maana ukimpiga hata fanyaje?
Mapigo. Kweli.
Hata kufa.
Hata
Hata kufa. Kwa maana hiyo, huyu mama wa huyu kijana aliyesema anamlaumu mama yake kwa sababu kijana alikuwa anadokoa,
Mm.
ikafikia hatua mama hamwambii chochote, mtoto anafanya kosa, mama wewe humwadhibu mtoto. Huyu mtoto ile tabia anaendelea kukua nao, mwisho wa siku anakuja kuwa mzigo ndani ya familia, anakuja kuwa tatizo mpaka kwenye jamii na mpaka kwenye taifa.
Kweli. Yeah.
Kweli kweli.
Kwa hiyo watoto wanapofanya kosa, unajua wakati mwingine wazazi, yani sielewi, labda inaweza kuwa ni hizi mila za kimagharibi ndo zimetuharibu. Saizi mtoto kumwadhibu, tunasema kwamba mtoto ni wa jamii.
Mm.
We mtu mwingine ukimwadhibu mtoto wa familia fulani aliyefanya kosa, huyo mama atakavyokuja
Yeah.
Eh.
atakuja na maneno yote mpaka utashangaa. Wakati mtoto amefanya kosa, badala ya kushirikiana kumfinyanga huyu mtoto ili awe mtoto bora kwenye nini? Kwenye jamii.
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 Hapa tunazungumza swala zima nini? Swala zima la malezi.
Ndiyo.
Lakini ukiachana na hiyo, ukiendelea kusoma kitabu cha Methali, Methali 20 mstari wa 30 unasema, machubuko ya fimbo husababisha uovu na mapigo hufikiria ndani ya mtima.
Ndiyo. Aha.
Ukiachana hiyo, ukisoma Methali 22:15 inasema, ujinga umefungwa ndani ya mtoto. Anaenda anasema, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali.
Mm.
Sijui mnanielewa vizuri?
Tunakuelewa afande.
Nakuelewa.
Leo unaambiwa ujinga umefungwa ndani ya moyo wa nani? Wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu inamfukuzia mbali.
Mtoto.
Mbali. Mm.
Hapa bado tunakumbusha wazazi, mtoto ni mjinga.
Ndiyo.
Ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini ile fimbo ya adhabu, ule ujinga inaufukuzia wapi?
Yeah.
Utaufukuzia mbali kweli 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 kweli.
Mbali.
Inaufukuzia mbali. Kwa maana gani sasa? Wazazi, hawa watoto tusiwalee kama mayai.
Yeah.
Matokeo yako leo ya mtoto unavyomlea
Yeah.
ni matokeo yake ya baadaye.
Sawa.
Usimlee mtoto kama vile utaishi naye milele.
Mm. Yeah.
Kweli.
Mlee mtoto na umuandae kuwa mtoto wa jamii. Leo upo mzazi, lakini kesho haupo.
Haupo.
Yeah.
Kuna kisa kimoja pia naweza nikitoa. Kuna binti mmoja ambaye maisha yake yote akasoma boarding
Mhm.
na amefikia age ya kuolewa, lakini binti huyu hajui kupika. Sasa we mzazi, mtoto kusoma boarding sio au kusoma international school sio sababu ya huyu mtoto kushindwa kupika.
Sawa sawa sawa.
Anaporudi nyumbani afanye shughuli zingine za kupika. Tunajua kule boarding kazi yao ni kusoma, swala zima la kupika wana mpishi wao.
Mm. Yeah.
Anachokiangalia muda wa chai umefika ni kuchukua kikombe kwenda kutega awekewe chai. Muda wa lunch ukifika the same.
Sasa anaporudi nyumbani, mfundishe mtoto kupika. Muandae mtoto wako leo kuwa mme wa mtu.
Mm.
Muandae mtoto wako leo kuwa mke wa mtu.
Ndiyo. Mtu, yeah.
Sasa unapoandaa watoto azifu utaishi nao maisha yako yote, utaishi nao?
Mm.
Hapana. Na ndio maana kuna wahenga
Ndiyo.
wanasema kwamba mzigo unaoutengeneza mzazi leo
Eh.
ni kilio kwa jamii. Mtoto usipo, baba mama usipomfunza mtoto wako, jamii itamfunza.
Mhm.
Mm.
Inamfunzaje? Mtoto umemlea katika mazingira ya ukibaka, mwizi, anapoingia kwenye jamii, kuna
Mm.
Mm.
wananchi wanajiita wenye hasira kali, wanampiga, wanamuua.
Ni kweli.
Ulimwengu umefanyaje?
Umemfunza.
Umemfunza.
Mm.
Kwa hiyo kwenye familia, familia ndiyo chimbuko kuu
Ndiyo.
Mm.
la malezi.
Mm. Kweli kweli kweli.
Kwa hiyo wazazi tujitahidi sana katika swala zima la malezi na makuzi.
Mm. Sawa.
Leo hii naweza katolea mfano wewe baba, wewe mama,
Mhm.
Mm.
kila siku wewe baba unaikuja nyumbani umelewa,
Mm.
na ukifika ndani ya familia kazi yako ni kumpiga yule mke wako,
Mm.
Mm.
na watoto wako wanaona.
Mm.
Hawa watoto wana adapt kila kitu.
Mm. Mm.
Mke wako unamfanyia ukatili wa namna hiyo, watoto wanaona. Huyu kijana anavyoona mama yake anavyopigwa, anajua kabisa kwamba kumbe mama kupigwa ni jambo la kawaida. Huyu mtoto atakapokuwa mkubwa akawa na mji wake, atafanya the same,
Kweli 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 kweli.
naye atakuwa anamfanyia ukatili mke wake wa kumpiga.
Mm.
Lakini vile vile walevi, wavuta bangi tunawatengeneza ndani ya nini? Ndani ya familia.
Familia, ni kweli.
Leo hii wewe mzazi,
Mm.
baba ni mvuta sigara,
Mm. Mm.
baba unakunywa pombe kupitiliza,
Mhm.
una watoto pale.
Mm.
Okay.
Wakati mwingine ile chupa uliotoka nayo baa unakuja nayo ndani ya familia, unakuta mtoto yuko pale, unamwambia onja.
Mhm.
Mm.
Huyu mtoto atakuwa mlevi kama baba yake.
Kweli. Yeah.
Kweli kweli kweli.
Ile sigara unayovuta, kile kinachobaki unapokitupa, mtoto nakiona atakichukua na atavuta.
Ni kweli.
Na ndio maana nasema malezi yote ndani ya familia, wakati mwingine wazazi sisi ndiyo sababu ya kuwatengeneza hawa, wa kutengeneza mazalia ya watoto wenye malezi mabovu.
Mm.
Na ndio maana tumefika hapa.
Mm.
Tuna wezi, tuna machokola, tuna watu wanatumia madawa ya kulevya.
Yeah.
Kuna watu ambao wanafanyia ukatili watu wengine.
Mm.
Fuatilia historia ya huyu mtu anayefanya ukatili, alishawahi kushuhudia au alishawahi kuona
Mm.
Mm.
mtu fulani anafanyiwa ukatili.
Yeah.
Wakati mwingine kuna mtu mwingine anaweza akaona kabisa kwamba kama mamangu kila siku akifanya kosa anapigwa, kumbe na mimi mke wangu akifanya kosa kidogo tu
Kweli kweli. Mm.
Nikupiga.
takiwa nimpige.
Mm.
Kwa hiyo swala zima la malezi na makuzi, ndio maana nimetumia muda mwingi sana hapa kwenye familia, maana hapa ndipo ambapo mtoto anatengenezwa
Mm. Mm. Eh, ni kweli kabisa. Eh. Mm.
kuliko hizi zingine nguzo nne, hizi zingine zinapokea, lakini chimbuko kubwa ni wapi?
Eh, sawa sawa. Kwenye familia.
Kwenye familia. Na ndio maana ukijaribu kuangalia kitabu cha Methali kimejikita sana kwenye familia, kuwakumbusha wazazi nini cha kufanya katika swala zima la malezi na makuzi.
Mm. Mm. Cha kufanya. Mm.
Tusiwe na muhali kwenye swala zima la kuwalea hawa nini?
Mm. Mm.
Hawa watoto.
Kweli kweli kweli.
Hiyo ni nguzo ya ngapi? Hiyo ni nguzo namba 1.
Mm.
Nguzo namba 2 ni dini.
Mhm. Dini. Mhm.
Hapa kwenye dini tunajua dini kuu Hapa tunazo mbili.
Mhm. Mm.
Kuna dini ya Kiislamu na kuna dini ya Kikristo.
Ndio.
Ndio.
Ukiangalia watoto wanalelewa katika mazingira bora sana ya kidini. Ukiangalia kwa Waislamu kuna madrasa.
Yeah.
Kama wewe ni Muislamu, baba, mama, mpeleke mtoto wako akapate elimu ya dini,
Mm.
Ndio.
atakuwa na hofu ya Mungu.
Mhm.
Tutatengeneza vijana ambao watakuwa wachapakazi wakiwa na mtango, wakiwa na hofu ya nini? Ya Mungu. Hadi mpaka hawa mafisadi hautakuwa nao,
Kweli.
Yeah.
wala rushwa hautakuwa nao, maana atakuwa na hofu ya nini?
Yeah.
Ya Mungu.
Na hofu ya Mungu.
Mtoto namtengeneza akiwa nani? Akiwa bado mdogo, akapate elimu ya dini.
Yeah.
Kwa hiyo inaanza kwenye familia maana yake sasa.
Inaanzia kwenye familia. Wewe mzazi umpeleke
Yaani wazazi ndio wapeleke kwenye
mtoto akapate elimu huku kwenye dini, na kwenyewe wanafundisha maadili brother.
Kweli.
Yeah, sawa sawa.
Kwa Wakristo wanaita kuna nini?
Mafundisho.
Sunday school.
Kuna mafundisho.
Yeah.
Mm.
Yes, kuna mafundisho. Wakati mwingine kuna lugha moja ambao wanaita Wakatoliki. Wakatoliki wanapenda kuita kuna kipaimara.
Mm.
Ili mtoto apate kipaimara amepitia mafunzo, na mafunzo ni ya malezi. Ili mtoto afie kwenye madrasa, atoke kwenye level ya madrasa. Jaribu kufuatilia hawa watoto ambao wanasoma madrasa wako very bright, wana nidhamu kuliko kawaida, kuliko mtoto huyu ambaye yeye baada akishatoka shuleni yeye ni kwenda kuangalia, yeye ni kuzurura.
Sawa sawa sawa.
Au wewe mzazi unamwekea movie, unamwekea tu anaangalia. Huyu mtoto hawezi kuwa na tabia njema kama yule aliyo kwenye madrasa. Hawezi kuwa na tabia njema kama huyu aliyepitia kwenye kipaimara. Kwenye dini kuna mafundisho hayo, na hii yenyewe ni talulu mojawapo la kutengeneza malezi bora na makuzi.
Kweli kweli.
Wazazi natakiwa tutoe fursa kwa watoto wakapate elimu ya kidini.
Sawa.
Leo hii inapofika kwanza watu wakishafika huko unakuta kabisa huyu ana hofu.
Kweli.
Huyu akitaka kufanya hiki anaona nimefanya kosa, sitaki kufanya hiki. Akiona huyu mwenzangu kuiba kule, akisema kwenye amri 10 za Mungu naambiwa usiibe.
Mm.
Kafundishwa wapi? Kanisani. Ayo, kumbe kuiba nitakuwa nimefanya kosa. Nimefanya kosa lakini ni dhambi. Wizi. Unaambiwa uwatii baba na mama ili upate miaka mingi ya kuishi wapi?
Duniani.
Duniani.
Kweli.
Haya hawezi kufundishwa huku, wanafundishwa wapi?
Dini.
Kanisani au kwenye misikiti. Kwa hiyo malezi haya anayofundishwa huyu, hata wewe mzazi atakutii.
Yeah.
Ukimwambia fulani fata kitu fulani, anafata. Usifanye hiki, hawezi kufanya.
Ana
Yeah.
Kwa hiyo hii nenyewe ni nguzo muhimu sana katika swala zima la malezi na makuzi kwa watoto.
ya malezi kwa watoto.
Hiyo ni nguzo ya ngapi?
Ya pili.
Ya pili. Nguzo ya tatu ni shuleni au shule.
Mm.
Kwa bado inaanzia kwenye familia.
Bado inaanzia wapi?
Wazazi nitakiwa wawasisitize watoto kusoma.
Na ndio maana tukasema hili ni chimbuko, familia ni chimbuko la malezi.
Ndio maana ulifafanua kwa mapana zaidi.
Naam.
Kwenye familia.
Sawa.
Lakini tunapozungumzia shule,
Ndio.
shuleni kule na kwenyewe kuna malezi ambayo yanatolewa na walimu. Na ndio maana unaweza kukuta kuna mzazi ambaye kidogo amelegalega kwenye malezi, anakuambia mtoto akifanya kosa anaenda kwa mwalimu, mwalimu huyu leo amefanya kitu fulani.
Okay.
Sasa mzazi umeshindwa kumwadhibu, unampelekea mwalimu amwadhibu. Ndio maana ushajua kumbe kule shuleni wanafunzi wanafundishwa malezi bora. Na ndio maana mzazi Unapotaka kumpeleka mtoto wako shule, anapotaka kuanza shule, kitu cha kwanza cha kujiuliza, unaangalia shule gani wana malezi bora kabla ya kuangalia elimu.
Mm. Mm. Ndio, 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 bora kweli kabisa. Mm. Mm.
Wazazi wengi sasa wanaangalia shule gani yenye malezi bora, wanawapeleka watoto wao, maana wanajua hawataenda kufanyaje, kuharibika.
Mm. Mm.
Unaweza kukuta mzazi una msingi mzuri sana, mtoto wako umemlea vyema, lakini anapotoka anakutana na jamii ya watu ambao wamelelewa hovyo, mtoto anaingia kwenye hilo dimbwi la hayo malezi ya hovyo.
Mm. Mm. Mm.
Na ndio maana mzazi mtoto wake kamlea katika mazingira, katika malezi bora kabisa, anapofika level sasa ya kwenda shule, mzazi huyu anajiuliza, lazima aanze kufuatilia shule gani ambayo ina malezi mazuri, ili mtoto wangu niweze kufanyaje, niweze kumpeleka.
Mm. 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 Kupeleka. Mm.
Anampeleka, maana anajua shuleni kwenda kwenyewe wanafundisha malezi.
Mm. Malezi.
Kwa hiyo hizi nguzo hizi zinategemeana, na ndio maana shuleni sasa kule kuna adhabu.
Mm. Sawa. Mm.
Mwanafunzi akikosa anaadhibiwa, kwa sababu huyu ameshindwa kuenenda na sheria za nini, za shule.
Mm. Anaadhibiwa, sawa. Mm. Za shule, sawa.
Kwa anakutana na adhabu hiyo, adhabu ikutana nayo atajua kumbe hapa nilifanya kosa, ni lazima nirudi kwenye mstari, kwenye sheria za nini, za shule, ili na mimi niwe mwanafunzi mzuri, sio mwanafunzi wa kupewa adhabu adhabu.
Mhm. Kosa. Mm. Shule. Mm.
Na ndio maana tunajua kuna vijana wengine wamekuwa watukutu kabisa kwenye familia, ni mtukutu, lakini anapoenda shuleni huyu anabadilika.
Kweli.
Tunajua tuna jamii ambayo tunaishi nao, tunajua mtoto wa fulani mbona kabadilika,
Mm. Na shule. Mm.
kabadilishwa shuleni kule,
Mm.
Okay.
kwa sababu kule shuleni wako very strict, ukifanya kosa wanakuadhibu.
Mm. Okay.
Kuliko huku nyumbani mama anawaambia mtoto wangu usirudie sawa, si unajua hii hutakiwi kufanya hivi, unampapasa papasa. Wakati tumesoma kwenye methali usimnyime mapigo, maana hatafanyaje, hata
Hata kufa.
Hata kufa.
kufa.
Kweli.
Kwa hiyo huku shuleni kwenyewe ni mojawapo ya nguzo muhimu sana katika swala zima la malezi na makuzi. Na ndio maana unakuta kuna wengine wanaamua kuwapeleka watoto kwenye shule za kidini
Mm. Za kidini. Sawa.
kwa ajili ya swala zima tu la malezi, ili watoto wawe katika mlengo ambao mzazi anataka wawe.
Na malezi. Sawa.
Nguzo nyingine ya mwisho ya nne hii, na hii nguzo ya nne hii sasa ni jamii.
Ya nne hiyo. Sawa. Mm-hmm. Tuhitimishe na afande. Yes. Kwa nguzo ya nne. Mhm. Mm.
Okay.
Mhm.
Jamii ina wajibu wa kuhakikisha malezi na makuzi yanafuatwa kwa watoto,
Mhm. Mhm. Mhm.
na ndio maana inafikia sasa hatua jamii kama jamii inaamua kujichukulia sheria yenyewe mkononi kwa ajili ya kumfinyanga huyu, inaamua hasa imfundishe.
Mm. Ah.
Na ndio maana kuna wahenga wanasema familia isipokulea jamii itakufanyaje?
Atakula.
Itakufunza.
Itakufunza. Na sio itakulea.
Okay.
Itakufunza.
Itakufunza.
Sio yaani wewe usipomlea jamii itakufanyaje? Itakufunza namna ya kukulea.
Okay.
Sijui unanielewa hapo. Kwa maana jamii sasa ni wote, jamii kwa ujumla.
Nakuelewa.
Tumetoka kwenye ngazi ya familia, tumetoka kwenye ngazi ya familia, ngazi ya ukoo, dini, tunaingia kwenye ngazi ya nini? Ya jamii sasa kwa ujumla. Na jamii tunaomba, maana tunapoona mtu fulani amekosea, jamii tusikae kimya, maana hawa ndio watakaokuja kutusumbua.
Mm.
Wezi hawatoki juu ya anga, wezi wanatoka ndani ya familia, ambako sasa huku wazazi wameshindwa kufanyaje?
Mm.
Wameshindwa kuwalea. Sisi jamii tuwasaidie kuwarekebisha, tuwasaidie kuwapa elimu namna gani ya kuenenda katika swala zima la mila na desturi ambazo jamii imejiwekea katika eneo husika. Swala la wezi wasiwe wezi. Na ndio maana unakuta kuna, kwa mfano, kuna jamii ya Kimasai ambako mimi nafanyia kazi kule.
Na kuna jamii nyingine kule ya Kimeru.
Ndiyo.
Kuna siku moja nimesikia unasema ukienda kule Meru kwa wewe binti umeenda umevaa suruali au umevaa sketi fupi,
Mama.
Litakukuta jambo.
utakutana na bakora. Kwa maana ile jamii imeona vijana mabinti wengi wanabakwa, wanafanyiwa ukatili,
Mm.
Yeah.
Eh,
ni kwa sababu wanavaa nusu uchi.
Mm.
Hawa vijana wanaingiwa na matamanio,
Mm.
na pia si sawa pale kuna watoto. Sasa huyu anayevaa nguo fupi, huyu nguo ambazo zinamwacha mwili wake wazi, ukiangalia ni zalia la nini?
Mm.
La familia.
Ya familia.
Ameanza kuvaa akiwa mdogo, mzazi hamkanyi mtoto wake, au wakati mwingine mama, we ndivyo unavyovaa.
Mm. Unavyovaa kweli kabisa, kweli kweli kweli.
Kwa hiyo mzazi ukivaa hivyo, mtoto anakuwa kumbe kuvaa hivi ni sawa, naye anaamua kuvaa vile, anapita mtaani.
Mm.
Na ndio maana ile jamii ya Wameru kule wamejiwekea utaratibu wao.
Mm. Mm.
Ile ni jamii imeamua imshape huyu aliyeshindikana kwenye familia ili awe bora kwenye jamii, asipite kwenye jamii akiwa amevaa vile,
Mm. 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 Sawa.
watakutandika fimbo.
Mm.
Lakini pia wameenda mbali zaidi, wewe unayekunywa pombe asubuhi unatukana wazee, wanakuchapa viboko.
Mhm. Eh, eh. Mm.
Kwa hiyo ni jamii sasa imeamua kumshape huyu ambaye ameamua yeye kulewa asubuhi afanye kazi,
okay. Mm.
Kweli kweli.
kazi kutukana wazee, jamii inaamua kumfanyaje?
Okay.
Kumfunza.
Kumfunza.
Kwa hiyo jamii na yenyewe ni nguzo muhimu sana katika masuala zima ya malezi na nini?
Mm.
Malezi na makuzi.
Na makuzi.
Na
Sawa, afande, umezungumza nguzo nne kuu katika malezi na makuzi ya watoto na tuna mengi sana kuzungumza katika hayo, lakini tungetamani sana sasa uweze kutoa wito kwa jamii, hasa hasa ugusie kidogo, ikiwa sasa jamii inamfunza vipi wale ambao inafikia hatua sasa wanajichukulia sheria mkononi sasa, labda kuchoma watu ikiwa wameiba, kwa sababu tumeshuhudia kweli vijana ama watu wanachoma moto kama wezi, au wamejichukulia sheria mkononi, na tunasema kwamba jamii itakufunza. Labda wito wako ni upi kwa jamii kwa ujumla wake katika malezi na makuzi ya watoto, tukiwa tunahitimisha hapo katika
Nguzo hizo nne.
Asante sana ndugu mtangazaji. Wito wangu kwa wazazi pamoja na walezi,
Ndiyo.
tunapokuwa na malezi bora kwa watoto wetu, tunakuwa na familia bora.
Mm.
Tunapokuwa na familia bora, tunakuwa na jamii bora.
Mm.
Tunapokuwa na jamii bora, tunakuwa na taifa bora.
Mm.
Hawa wezi hawataweza kuwepo kama tutakuwa na malezi bora kwa watoto.
Mm.
Lakini pia nitoe rai kwa jamii sasa ambayo wanajiita wananchi wenye hasira kali, wanaojichukulia sheria mkononi. Vyombo vya dola vipo, polisi tupo. Hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria na hakuna mtu mwenye mamlaka ya kutoa uhai wa mtu mwingine.
Mm.
Pale tunapoona kijana fulani ameshindikana ndani ya jamii, ni mwizi, amekamatwa, wananchi wanapiga, hapana, tumfikishe kwenye vyombo vya dola ili sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Mm. Mm. Vyombo vya sheria. Mm.
Na ndio maana hivi vikawekwa.
Mm.
Ukimpeleka polisi, utafanya uchunguzi, utafanya upelelezi, utampeleka mahakamani.
Sawa.
Upelelezi ukishakamilika, mahakama ikiisha na ushahidi, atafungwa. Na ndio maana kuna sehemu inaitwa magereza ambako ndo wanarekebisha tabia za watu walioshindikana.
Tabia. Safi. Bana afande, sisi tukushukuru sana kwa namna ambayo umetoa elimu hiyo, nguzo kuu nne katika malezi na makuzi ya watoto. Kubwa zaidi ni maona ni kwenye familia, ndio msingi mkubwa sana, hizi nyingine
Naam.
Nguzo hizo tatu.
zinapokea. Naamini ya kwamba wazazi, jamii na kwa ujumla wake watakuwa wamepata elimu hiyo. Basi kwa majina yako afande, tuweze kuondoka afande.
Kwa majina mimi naitwa Inspector Yamala, natokea wilaya ya Arumeru, lakini pia ni polisi kata ya Msa na ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto wa kata hiyo ya Msa.
Asante sana afande, na jambo.